Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu. Tuanze somo letu la 97. Katika mtiririko huu wa masomo tunaendelea kujifunza sentensi zinavyokuwa kwa Kiingereza kukiwa na vitendo zaidi ya kimoja kwenye sentensi. Tumeshajifunza sentensi zenye vitendo zaidi ya kimoja lakini ni vitendo vinavyoanza na neno kuu. Mfano, aliacha kula na kuongea, ataenda kupigana au kutulia. Hizo sentensi zina vitendo viwili lakini hivyo vitendo vinaanza na neno kuu. Katika mtiririko huu tunaendelea kujifunza kuhusiana na sentensi zenye vitendo viwili au zaidi lakini vitendo ambavyo havina neno kuu. Sasa twende kuangalia kanuni ya sentensi hizo zenye vitendo zaidi ya kimoja ambavyo havina neno kuu zinavyokuwa kwa Kiingereza. Kanuni yetu inasema katika sentensi za Kiingereza zenye vitendo viwili zinafata kanuni zake, lakini kitendo cha pili kikiwa mbele ya neno huku hatuweki kinachoonesha wakati na kinachomuonesha muhusika ni nani. Narudia. Kanuni yetu inasema katika sentensi za Kiingereza zenye vitendo viwili zinafata kanuni zake, lakini kitendo cha pili kikiwa mbele ya neno huku hatuweki kinachoonesha wakati na kinachomuonesha muhusika ni nani. Chukulia mfano sentensi hii, amekula huku anamalizia kazi. Hii sentensi kwa Kiingereza tutasema he has eaten while he is finishing the work, lakini kulingana na kanuni yetu inavyosema, sentensi zenye vitendo viwili kama hivi vya amekula na anamalizia, sasa kitendo cha pili kikiwa mbele ya neno huku, ambapo kwa hapa kipo mbele ya neno huku hatuweki kinachoonesha wakati kwenye hicho kitendo cha pili, ambapo kwa hapa ni is ambayo ni na kwa Kiswahili. Na hatuweki kinachoonesha muhusika kama hapa ni neno he ambayo ni a kwa Kiswahili. Lakini kumbuka tunafanya hivyo kwa kitendo cha pili kama kikiwa mbele ya neno huku, kama hapa kipo mbele ya neno huku. Sentensi yetu kwa Kiingereza itakuwa he has eaten while finishing the work. Tuangalie mfano wa pili, nimeongea huku ninapingwa. Hii sentensi kwa Kiingereza tutasema I have talked while I am being opposed, lakini kulingana na kanuni yetu inavyosema, sentensi zenye vitendo viwili kama hivi vya nimeongea huku ninapingwa, sasa kitendo cha pili kikiwa mbele neno huku, ambapo kwa hapa kipo mbele ya neno huku hatuweki kinachoonesha wakati kwenye hicho kitendo cha pili, ambapo kwa hapa ni am ambayo ni na kwa Kiswahili. Na hatuweki kinachoonesha muhusika kama hapa ni neno I ambayo ni ni kwa Kiswahili. Lakini kumbuka tunafanya hivyo kwa kitendo cha pili na kikiwa mbele neno huku kama hapa kipo mbele ya neno huku. Hii being kwenye kitendo tunaiacha kwa sababu inaonesha kutendwa kwa kitendo, ambapo hapa kitendo kimetendwa, yaani ninapingwa. Kama unakumbuka tulijifunza kuwa kwenye kitendo cha kutendwa kama hiki kupigwa tunaongeza being mbele ya am kama hapa. Sasa hiyo being itabaki sababu inaonesha kutendwa, lakini am haiwekwi sababu inaonesha wakati na ni haiwekwi sababu inaonesha muhusika ambaye ni mimi. Sentensi yetu kwa Kiingereza itakuwa I have talked while being opposed. Na huu ndio mwisho wa somo la 97. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata, bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwa heri.